E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Gelvas aka Jivas. Jamaa lako ni kuleteaga facts na records ambazo zimewahi kutokea kwenye kila kona ya dunia, na zinaponifikia sina budi kukupa na wewe. Basi na mimi huwa naita chukua hiyo. Yes, ikiwa ni msimu mpya wa chukua hiyo, sina budi kukwambia wewe jamaa langu ambaye ndo umeichagua kuwa sehemu pekee ya kujifunza, kupata burudani, lakini pia na kupata maujanja makali, alafu na wewe ukawatambie watu mtaani. Yeah, I know you miss me. Yes, I miss you too.
It's getting serious on this track, fam.
Dada, naomba nisamehe sana, sikufichi. Yaani ningekuona nisingeweza kupita vile. Ni bahati mbaya, ndio maana nimerudi kuja kuomba msamaha dada.
Hivi unajua mna sifa sana nyie. Yaani nimekusogelea gari mpaka hivi na kupigia honi na bado unaendelea kukaza. Yaani wewe ningekugonga. Ndio maana mnakatwa miguu nyie bodaboda. Yaani hamfuati sheria na hamjui, yaani hamjali chochote. Nyie mnachojua ni nyie tu mnanga. Hamjui kama kuna mtu mwingine pembeni anaendesha gari.
Alafu mimi sio bodaboda, hii mimi ni pikipiki yangu tu.
Uso bodaboda hiki kitu gani? Pikipiki na bodaboda ina tofauti gani? Wewe mshamba ni nembo, acha mabari hizo.
Shughuli zangu zingine kabisa nafanya, mimi sio bodaboda. Sasa kama unadhani mimi ni bodaboda ndio maana umenimind, bwana. Hii sio bodaboda, hii ni pikipiki. Kwani pikipiki ndio bodaboda? Kwa tofauti kubwa sana kati ya pikipiki na bodaboda ambapo watu wengi sana wachanganya hizi issue. Zote unazoziona barabarani hizo ni pikipiki, umeelewa? Hata hiyo bodaboda unayojua wewe pia ni pikipiki vile vile. Lakini tu watu wameipa jina ya bodaboda kwa sababu inafanya kazi ya kubeba abiria. Umeelewa sijui dadangu? Yeah, yani hii pikipiki yangu mimi ningekuwa nabeba abiria leo hii basi ingeitwa bodaboda. Ama mimi ningeitwa bodaboda. Na neno asili ya bodaboda lilipotokea, na ndio maana imesababisha mpaka leo hii unaona kila pikipiki barabarani ni bodaboda. Unajua imetokea wapi neno bodaboda? Asili ya neno bodaboda limetokana huko kwa Wajaluo waliokuwa wanaishi katikati ya mipaka ya Kenya na Uganda. Wale walikuwa wanatumia hizi pikipiki kuvuka boda kwenda boda lingine. Boda hii neno la Kiingereza ili neno boda, kwamba unatoka boda hili kwenda boda hili, kwenda mpaka huu kwenda mpaka mwingine, Kenya, Uganda. Ushanielewa? Mji mmoja kunaitwa Basia huko. Basia sijui Busia, kitu kama hicho. Sasa kilichotokea baada ya Wajaluo kutumia hivyo kwa ajili ya biashara zao na kuvuka mipaka, sisi ndo tukaadapt, ikaanza kusambaa sehemu zote za pwani kule kwamba bana, naomba tuchukue boda kwenda boda hili, ndo nachukua hizi pikipiki sasa. Kwa hiyo wewe sio kila mtu unaendesha pikipiki barabarani ukazani ni bodaboda. Bodaboda hii ni jina tu ambalo sisi tumelichukua, tumeliadapt, ambalo sio rasmi kabisa kutumika kwamba kila mtu anaendesha pikipiki basi tukamwita bodaboda. Tuko wote mpaka hapo? Sasa ngoja nikwambie tofauti ya pikipiki na bodaboda. Hizi zote ni pikipiki. Zote pikipiki au unasemaga baskeli za matairi mawili sijui nini za engine na nini. Hizi ni pikipiki tu dadangu. Lakini hii inaitwa pikipiki endapo ikiwa inafanyika kazi zake private. Ikiitwa bodaboda, ujue hiyo inahusika moja kwa moja kwa ajili ya kubeba abiria. Unamchukua abiria hapo unampeleka sehemu fulani na kulipa hela, hiyo ni ya biashara, ndio maana unaita bodaboda. Kama nilivyokuambia mwanzo, imetoka wapi? Kwa Wajaluo, wakati kipindi kile wanazikodisha kuvuka boda hili kwenda boda hili, kutoka Uganda kwenda mpaka wa Kenya. Umeona bwana? Lakini sasa kitu cha ajabu, unajua hapa Bongo tumezoea sana kuziita hizi bodaboda. Lakini ukienda huko mikoa ya kaskazini huko, Arusha, Moshi huko, hawaiti bodaboda, wao wanaita toyo hizi. Yaani ukiwa watu wa kule machali, machali wote unasikia bwana, hebu nichukue toyo twenzetu huku. Alafu ukienda huko mikoa ya kanda ya ziwa huko, si nyanda za juu, kwa mfano Bukoba huko, wanaziita hizi sekido. Lakini Wazalamu nao wamesema, Wazalamu wanaita gari ya matairi mawili. Kwa hiyo bwana, ili jina bwana usizani bodaboda hapa da. Bodaboda ukienda huko haitwi bodaboda bwana. Kwa hiyo ukisiona kila mtu anaendesha pikipiki barabarani ukamjua ni bodaboda. Arusha uko anasema bwana huyo dereva wa toyo. Kama nilivyokuambia zina majina mengi tofauti tofauti. Umenisoma dadangu?
Ila lakini mbona bodaboda wengi sana wanapatapata ajali, yani wazembe, wafuati sheria za barabarani, yani sijui kwa nini inakuwa hivyo.
Bwana, hicho unachosema kweli, hicho unachosema kweli. Bwana, hizi bodaboda unajua zimewapa sana vijana ajira na nini, zinawasaidia kuendesha maisha yao, lakini zaidi ya miaka 10 tangu bodaboda zianze kutumika kama biashara hapa nchini kwetu, sikufichi, takribani watu 35,000 wamepata ajali hizi za bodaboda, na zaidi ya watu 8,000, yani karibu watu zaidi ya 8,000 wamepoteza maisha yao kupitia hizo bodaboda. Kwa hiyo bwana, inabidi watu wetu wanaotumia hizi bodaboda kama vyombo vya usafiri na biashara wawe makini sana barabarani, kuzingatia sheria na nini, usalama wake na abiria wake, kupunguza hii jamu ya ajali.
Hilo nakuunga mkono kwa asilimia zote. Umeona bwana eh?
Da, I say. I say leo kweli umenipa darasa. Unajua nilikuwa sielewi kabisa. Mimi nishazoea bodaboda bodaboda. Kumbe hii bodaboda yani ni ina historia yake yani. Pikipiki. Kwa hiyo sasa hivi nimesema dereva pikipiki njoo.
Hii pikipiki.
Kweli chukua hiyo.
Ndio chukua hiyo. Umenisoma eh? Chukua hiyo.
Nimekusoma kabisa. Sasa kaka fanya hivi, niachie namba yako maana kuna vitu vingine nataka kujua.
Na haraka bwana, wewe nicheke page yangu natumia Maroon Entertainment.
Peji gani? Nini? Maroon?
Yeah, na hii ndio chukua hiyo kutoka Maroon ENT, Maroon Entertainment. Cha kufanya mwanangu, unaweza kunicheki Instagram, natumia official GVAS, official GVAS, ama unaweza kucheki kwenye kurasa zetu za YouTube, au sio? Natumia Maroon ENT, Maroon Entertainment. Kacheki pale, ka subscribe mwanangu, kagusa kikengele, afu utakuwa mtu wa kwanza kila chukua hiyo zinapokuja, wawezi kuzikosa, unakuwa mtu wa kwanza kuzipata, au sio?